Mtazamaji, karibu. Hii ni wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami. Wiki hii miongoni mwa matukio mengi, nguli wa muziki barani Afrika Papa Wemba ametutoka, lakini mwanamuziki huyu ameacha mambo makubwa kwa Waafrika, hususan namna alivyotumika pamoja na Umoja wa Mataifa. Kwa na mengine mengi, ungana na Grace Kaneiya.
Nchini Sudan Kusini, kiongozi wa upinzani Riek Machar amerejea kwenye mji mkuu Juba, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya zaidi ya miaka 2. Aliwasili kwa kutumia ndege ya Umoja wa Mataifa na baadaye kuapishwa makamu wa rais. Haya ni maendeleo mapya kabisa kwenye jitihada za kimataifa za kusuluhisha mzozo wa ndani uliosambaratisha nchi hiyo. Kuwasili kwa Riek Machar mjini Juba kumekaribishwa na Baraza la Usalama hapa jijini New York, ambapo mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa Hervé Ladsous amekaribisha hatua hiyo.
The South Sudan peace process is extremely fragile.
Hali ya mchakato wa amani Sudan Kusini ni tete.
It will require a concerted, a sustained effort at every level, national, regional, international.
Mchakato utahitaji jitihada thabiti za pamoja na endelevu katika ngazi zote, kitaifa, kikanda na kimataifa.
Wiki hii pia huko Baku, Azerbaijan, kumefanyika mkutano wa saba wa kimataifa Jumuiko la Ustaarabu la Umoja wa Mataifa likikutanisha zaidi ya watu 200 wakiwemo viongozi, wabunifu na vijana. Lengo ni kuangalia jinsi ya kudhibiti misimamo mikali, ghasia na badala yake kujenga amani ya kudumu na utengamano. Mathalan, vijana waliangazia jinsi ya kushirikiana bila kujali mtu atokako na kujenga mustakabali bora kwa dunia inayojumuisha watu wote, huku mmoja wao kutoka Kenya akisema kile alichonufaika.
Mimi ndio nilianza organization inaitwa Crest Kenya na inasaidia vijana kitongoji duni ya Mathare na Korogocho. Na ningependa niwaambie juu nimekuja hapa kongamano na nimepata wenye tutaungana nao, maisha itakuwa mbele, maisha ya mbele itakuwa mzuri na tutafanya kazi, tutaona vile tunaweza wasaidia.
Nchini Ugiriki, mkimbizi wa Syria alibeba mwenge wa Olimpiki na kukimbiza kwenye mitaa ya mji mkuu Athens. Ibrahim Al-Hussein mwenye umri wa miaka 27 ni mwanamichezo mashuhuri, lakini mguu wake ulikatwa kufuatia shambulio la bomu huko Syria. Sasa amepatiwa hifadhi mwaka 2014. Mwenge huo hatimaye ulikwenda Geneva, Uswisi, ambapo Katibu Mkuu Ban Ki-moon aliupokea kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Ulimwengu wa muziki wiki hii ulipoteza gwiji wa mtindo wa rumba barani Afrika, Joles Shungu Wembadio maarufu kama Papa Wemba. Alifariki dunia huko Cote d'Ivoire akitumbuiza jukwani wakati wa tamasha la muziki. Wakati wa uhai wake aliwahi kuwa balozi mwema wa kutokomeza mabomu ya kutega ardhini nchini mwake DR Congo, akitembelea wanavijiji na kuwaelimisha athari za mabomu hayo. Na hivi karibuni alishiriki kwenye kampeni ya uzazi wa mpango huko DR Congo kupitia kibao kilichoshirikisha pia wanamuziki wengine kama vile Werrason, Jean Goble, Reddy Amisi, Manda Chante, Henri Papa, Tshala Muana na Mbilia Bel. Mungu ailaze roho ya Papa Wemba pahala pema peponi. Amina.
Ntango etani moi mobimie makambo mokili ebandi. Mobali akobima na ndako ya baboti baye librement koluka ye koluka koluka ye molongani na ye. Babota bana ye d'une façon planifiée espace o mbula mibale to misato ya mpamba eliteya na biso wana.
Asante Grace Kaneiya, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili hapa New York. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami. Hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.